Hii ni Vijana Power TV.
Vijana Power TV.
然后，请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power number one.
Pointi ya kwanza tulizungumzia kwamba Kukumbuka.
Kukumbuka. Ndio.
Ukai break it down, nafikiri wote tumeelewa.
Yeah.
Sasa tunaenda kwenye pointi ya pili ambayo imesema Muumba.
Muumba. Yeah.
Mkumbuke Muumba.
Ndio. Nikutaka kusema wakati anaposema muumba, ndio swali ambayo mtu anajiuliza, unajiuliza muumba maana yake nini? Sababu leo sisi tunazaliwa na baba zetu na mama zetu.
Ndio.
Na wakati unaanza kujiuliza, unajiuliza sasa muumba anakuja wapi hapa juu kwa sababu baba na mama ndio wameniumba.
Ndio.
Unaona? Lakini kuna kitu kimoja tunapaswa kuelewa wakati ambapo anaposema muumba, hapa mhubiri ilikuwa anatafuta kutuambia yule ambaye alitufanya, yule ambaye alitutengeneza, na zaidi sana kuliko yote, kama vile katika kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza ni kusema ni yule ambaye aliyetuanzisha mwanzo kabla hakujawa kitu ambacho tumeanzishwa nacho.
Huyo ndo muumba.
Ule ni muumba.
Okay.
Watu wengine wanatengeneza, watu wengine wanafanya. Mungu anaitwa muumba sababu ameanzisha kutoka kitu kisiweko. Wanaita kwa Kilatini wanaita ex nihilo. Ni kusema kutoka mahali hakuna kitu, kutoka utupu anafanya kitu kisichokuweko kiweko.
Kiwepo.
Ya, na ule ndiye muumba. Kwa hiyo Mungu ni muumba sababu ni yeye mwanzilishi wa kila kitu, na ni yeye alianzilisha baba yetu na mama yetu wa kwanza, ni kusema Adam na Hawa.
Ndiyo.
Na akawaumba akawaweka, na uzao wengine wote umetokana na wale ambao Mungu ameanza kuumba. Lakini pia tunaposoma katika Biblia tunajikuta kwamba Mungu anasema, kwa mfano katika Yeremia sura 1 mstari wa 5 anasema kwamba mbele haujakuwepo, akiambia nabii Yeremia, mbele haujakuwepo nilifanya nini? Nilikusuka katika tumbo la mama yako. Kabla hujakuweko nilikufanya, nilikusuka katika tumbo la mama. Ni kama vile wanatengeneza mkeka ama kitunga.
Tumia lugha nzuri, nilikusuka.
Akakusuka. Nilikusuka, nikaingiza kamba moja ndani ya kamba nyingine na ukafanyika kuwa vile ulivyo. Ni kama nimekufa kutengeneza kutoka kwa uzi na nikakufanya hivi. Lakini ni yeye Mungu ametumba, hata tumboni mwa mama ni Mungu anawezesha tuwepo. Kisha akasema nini? Na nikakujua. Sasa huyo mtu hajakuwako Yeremia, lakini Mungu tayari anasema nilikujua. Kwa ajili ya nini? Mbele hatujakuwepo, Mungu alitujua katika fahamu zake na alipenda tukue, na ndio maana tumekuweko. Na ndio maana ni yeye ametuumba, ametufanya tuwe watu ambao tuko. Na akasema nini? Mbele hujazaliwa nilifanya nini? Nilikuweka wakfu, nikakutakasa kwa ajili ya kusudi fulani. Kwa hiyo wakati Mungu ametuumba, hakutuumba tu kwa kutuumba, ametuumba kwa kusudi. Na lile kusudi ndilo kusudi tunakumbuka, ndilo kusudi tunarudilia. Ni hiyo kusudi ya Mungu alikuweka hapa kwa kusudi. Nichukue mfano.
Ndio.
Unazaliwa na mzee Bengo Ezra.
Yes.
Yeah. Kama umezaliwa kwa hii familia, hukumchagua.
Ndio.
Wala baba hakukuchagua, wala mama hakukuchagua, lakini kuna mtu alikuweka pale, alikuwekea kwa nini katika familia ile? Kuna kusudi alikuwekea katika lile familia. Ikiwa kuna watoto 4 ama 5 ama 6, kwa nini alikuweka kwa ngazi ambayo alikuweka? Kwa nini hakuweka huyu wa mwisho ndiye awe wa kwanza na wa kwanza awe wa katikati, lakini akaweka wa kwanza nafasi yake? Kuna kusudi Mungu aliweka. Na ndio maana wakati tusipoheshimu mtu kwa nafasi Mungu amemweka mtu, ni kama vile tunampiga ama kumwasi Mungu aliyemweka kwa nafasi yake, sababu kila mtu amewekwa kwa kusudi lake. Mungu alituumba kwa kusudi. Mungu ana kusudi. Akasema tena katika pia Yeremia anasema kwamba nina mpango mzuri kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba ni mpango wa nini? Ni mpango wa kukubariki, sio mpango wa mateso, ili uweze kuwa na ujio na matumaini. Ni kusema Mungu alituumba kwa kusudi, na kusudi ya Mungu ni mzuri siku zote. Kwa hiyo Mungu ni muumba sababu ametufanya Kutoka kitu kisiwepo na kiwepo.
Mm.
Ametufanya kutoka wakati hatujawa, na ametupenda na ametufahamu na ametutakasa na ametubariki kwa ajili ya maisha tutakayoishi. Kwa hiyo tukipenda kuishi na kufaulu, tunafanya nini?
Mm.
Tunamkumbuka Mungu yule aliyetuumba katika kusudi lake na katika mipango yake.
Kumbuka Mungu wetu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yeah.
Yeah, hii nzuri.
Sasa tunaenda kwa swali lako ambalo ukasema sasa, kwa nini akasema kumbuka muumba wako siku za ujana?
Okay.
Ukasema kwa nini hakusema siku za uzee?
Yes.
Mhm.
Ha.
Hapo hapo.
Wakati anaposema kumbuka muumba wako siku za ujana wako, cha kwanza ni hiki, ni kusema kwamba unaposoma katika passage hii, katika maandishi haya, kuna kitu kimoja cha maana
Ndio.
Mhm.
ambayo ningependa ujue. Kile kitu cha maana ni kutafuta kusema nini? Hakuonyesha viwango tofauti vilivyoko katika kukomaa kwa mwanadamu.
Okay.
Amelinganisha vitu viwili, ama amegonganisha vitu viwili.
Mhm.
Amegonganisha ujana wa mtu na uzee wa mtu.
Ndio. Okay.
Ukianza kusema kwa verse ya pili kuendelea chini, anaanza kusema vitu ambavyo vinaonyesha uzee wa mtu. Na tunaweza kuenda kufungua hapo na tusome na tuangalie kidogo kitu gani anakisema.
Ndio.
Ukianza kwa verse ya pili ya sura ya 12 ya Mhubiri, anasema nini?
Mm.
While the sun and the light and the moon and the stars are not dark. Wakati jua na nini na mwanga wa jua na nini na mwezi
Mhm.
Na mwezi ndio.
na nyota hazijazima.
Mm.
Je, jua na mwezi na nyota zinazima? Hapana.
Hapana.
Lakini katika maisha ya mwanadamu macho yake yanafanya nini? Yanaenda yanazimika, mpaka unafikia kiwango ulikuwa ukiona vizuri, siku zinazokuja unakuwa unahitaji nini? Miwani ili uweze kuona vizuri.
Miwani glasses.
Mm.
Yaani kila kitu, hata kuliko kuwa jua, jua imepotea, uzee unaanza kufanya nini? Unaingia. Na ukiendelea kusoma hapa pia anasema kwa mstari wa nini, anasema kwamba and the cloud do not return, and the cloud do not return after the rain. Wakati ambapo nini?
Mawingu
Mawingu yanafanya nini?
Mm.
Hairudi baada ya nini?
ya mvua.
Baada ya mvua. Unakuja kuona kwamba ni kama mtu anaendelea kukua katika wakati wa nini? Wa mvua wakati wote, wa mvua wakati wote, wa mvua wakati wote. Sababu gani? Inakuwa kama vile maisha hayana tena furaha. Wakati mtu anakuwa mzee, ukiuliza wazee anakuambia alipokuwa kijana, oh, mimi nilipokuwa kijana nilikuwa nikikimbia mimi. Lakini hana ugonjwa, anapoamka anasikia mgongo unauma.
Hatari.
Uniulize mimi, sababu mimi
Mm.
Ndio.
ninakumbuka ni jana tu nilikuwa kama ninyi,
Ndio.
Mhm.
na ningeweza kutumika hata masiku matatu, siku nne, usiku kutwa, usiku kutwa, usiku kutwa, na ninajisikia bado nina nguvu. Lakini siku za leo unaamka unasikia mgongo unauma, unaamka unasikia shingo nauma,
Hatari.
Mm.
unaamka unasikia miguu iko kama imechoka, hauwezi tena kutembea, hauwezi tena kunyakua kitu ulichokuwa unanyakua. Ni sababu gani? Mwili unaenda unafanya nini?
That's
Unashindwa. Na ukiendelea kusoma viwango hivi vyote anaendelea kuonyesha picha za uzee, picha za uzee, picha za uzee mpaka kumwisho.
yes.
Ukiendelea kusoma verse ambazo zinafuatia pale, hatutachukua muda wa kuendelea kusoma zote, lakini anafanya nini?
Yes, yes.
Analinganisha, anagonganisha vitu viwili, anagonganisha ujana na uzee.
Na uzee.
Ndio, yaani hapo nataka kumaanisha ujana ndio muda mzuri.
Ndio muda wote, hapana, ndio muda mzuri, ndio muda wote.
Ndio muda wote wa kumtumikia Mungu.
Ya, muda wote ni muda wa ujana. Mimi hivi ni kijana, wewe hivi ni kijana.
Ah, ni kijana.
Muda wote ambao bado unaishi na haujaanza kushindwa kumtumikia Mungu ndio muda wa kumtumikia Mungu.
Ah,
Na pia ameondoa kitu kingine, ameondoa umri wa utoto.
Mm.
okay.
Wakati anaposema hapa hakuweka umri wa utoto, anasema kumbuka muumba wako siku za nini?
Za ujana.
Za ujana wako.
Ujana wako.
Hakusema siku za utoto wako, sababu siku za utoto ziko katika ujana wako.
Za utoto wako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo
Amen.
Hii nzuri.
kuanza kuzaliwa kwako, unaanza kumtumikia Mungu hadi nini? Ukiendelea kwa hiyo passage tulisoma, anasema hadi siku unakufa na unarudi udongoni.
Mm.
Kwa hiyo span ya maisha ya mtu, kiwango cha kuishi toka kuzaliwa hadi kufa kwa mtu, mtu alale usingizi arudi udongoni, ndio siku za ujana.
Mm.
Wow.
Ndio siku za uzima. Na anasema siku hizo msifu Mungu, muabudu Mungu, mtumikie Mungu, shuhudia Mungu, sema, fundisha watu, ambia Mungu, kumbuka maneno Mungu alikufanyia.
Mm. Mm.
Unayakumbuka kutoka wapi? Kutoka maandiko matakatifu, sababu ni pale kuna manual ambayo inatuonyesha namna gani tutaishi katika ulimwengu huu na kuweza kufaulu katika ulimwengu.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ewa mchungaji, kabla sijakuacha uendelee, kuna kitu ambacho ningependa mtazamaji wetu labda na yeye ameelewa kama nilivyoelewa.
Yeah.
Bwana, kipindi hewani ni Stay Blessed Saturday.
Amen.
Mm.
Na imani Jumamosi yako leo ina baraka tele.
Amen.
Mchungaji hapa ametuambia kwamba siku za ujana wako.
Amen.
Kijana ni yule ambaye bado una uwezo wa kumtumikia Mungu.
Mm-hmm.
Yaani wewe kama bado unahisi una uwezo, yani bado unaweza kunyanyuka na kumsifu Mungu, we bado ni kijana. Kwa sababu ndo Biblia imesema kwamba mtumikie Mungu siku za ujana, sio za uzee.
Ndiyo. Siku za ujana. Yeah. Yeah.
Imesema ujana. Kwa hiyo bado kama bado una zile nguvu za kumtumikia Mungu, basi we bado kijana.
Yeah. Amen.
Ya, sasa kuna kijana anasema hivi, kuna kijana anaweza kusema mbona mimi sasa mimi nitajua.
Yeah.
Sasa kijana umri gani basi mimi najihisi kwamba mimi bado ni mtoto. Unajua kuna ambao wamezaliwa katika familia ya watu wengi.
Ndiyo.
Ana akijiona mimi bado mtoto na kaka zangu ambao wako mbele yangu. Labda mimi sijafikia hicho kiwango cha ujana.
Ndiyo.
Labda unaweza ukatufafanulia ujana upi yani? Unajua tunahangaika sana na umri wa miaka nini, kujua umri gani ambao natakiwa nianze sasa nione nimeingia ujanani hivi ni nani?
Ndiyo. Si ndio tumetoka kusema hapa kwamba wakati anaposema ujana
Ndio
Mm.
hakusema utoto.
Mhm.
In other words, alitaka kusema nini? Kuanza kuzaliwa kwa mtu unaanza kiwango cha ujana.
Yaani pale pale vile.
Ni kusema uzima wa mtu wote hadi kufa kwa mtu mbele za Mungu unaitwa ujana.
Mhm. Ndio ujana. Amen.
Kwa hiyo hauna excuse.
Mhm.
Na hapo kwenye Biblia niliona pajaandikwa umri hapo.
Hajaweka umri. Anasema alianza ujana, anasema ujana na anasema nini?
Ujana. Mhm.
Alisema kwamba muumba, kisha anasema ujana, kisha anasema uzee.
Uzee.
Lakini hata ule uzee anasema mpaka wakati wa kufa. Kwa hiyo hata katika uzee wa mtu ni jukumu letu kufanya nini?
Mhm.
Kumtumikia Mungu,
Mungu.
Mm.
kuendelea kumtumikia Mungu, kuendelea kufanya kadiri ya mapenzi ya nani?
Yes.
Mapenzi ya Mungu. Umeuliza swali mzuri, unasema sasa ule ujana unatutatiza. Ndiyo, ninajua hiyo sababu wakati tunaposoma hapa kuna vitu vile, kuna mwalimu mmoja alisema kwamba kuna vitu ine ambavyo tunaweza kujifunza katika hali ya kumkumbuka Mungu.
Mm.
Anasema kwamba kijana ni symbolism ama ni mfano wa energy,
Mhm.
ni mwenye aliye bado na nguvu, aliye bado na uweza katika mwili wake, anaweza kufanya vitu vya ushupavu, vitu vya bidii, vitu vya nguvu. Ni mtu anaye energy. Ya pili anasema ni mtu aliye sensitive, ni kusema ni mtu anahisia, anahisi uzuri, ubaya, upendo, kitu gani, chuki na kila kitu.
Mm.
Hiyo sensitivity ya mwanadamu ya kijana ni muhimu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo usikuje kumtumikia Mungu wakati hauko sensitive tena. Tuchukue mfano kinaga ubaga.
Mhm.
Yeah. Kwa mfano, wakati uko kijana ndio wakati unajisikia tamaa za mwili.
Ndio.
Kabisa.
Lakini siku za kumtumikia Mungu ni zile siku ambazo umechukua tamaa zako za mwili ukazikabidhi Mungu na ukazitesa kwa ajili ya Mungu ili kwamba Mungu apewe sifa.
Okay.
Usingojee kusema nitamtumikia Mungu wakati sisiki yake tena tamaa, sina haja tena. Wakati wa ujana ni wakati ambapo bado unaweza kukunywa na ufurahie pombe, ufurahie wanawake, ufurahie maisha, ufurahie mavazi na vingine.
Mm.
Lakini ukuje kukutana mtu anaacha kutumikia Mungu wakati ule wote, anangojea wakati hana tamaa ya kuvaa, hana tamaa ya mwanamke, hana tamaa ya kukula, hana tamaa ya gari nzuri, hana tamaa ya nyumba, anaanza kungojea mie niende tu nipumzike. Njoo anasema sasa ninapenda nianze kutumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu.
Umepatia Mungu ni makombo, umepatia Mungu vitu ambavyo vimemalizika, havina uthamani mbele za Mungu. Akasema pia nini? Ujana wa mtu ni wakati ambapo unaweza bado kufunzwa na kusikia mafundisho.
Mm.
Mtu mzee kwa Kiswahili wanasema nini? Uweze kwa Kifaransa wanasema nini?
On n'enseigne pas au singe de nouveaux grimaces.
Mm.
Ni kusema un vieux singe, ni kusema hauwezi kumfundisha nani huyo chimpanzee ama huyo nani huyo kima
Fundisha mzee. Mzee.
Naita
huyo.
Mm.
nyani au nini? Hata sielewi.
Hiyo
Chimpanzee.
Yeah, nyani eh.
chimpanzee au hiyo chimpanzee ni nyani, mnaita nyani kwa Kiswahili ninyi.
Mm, mm.
Yeah, anasema kwamba ni hiyo singe.
Nahisi hivyo.
Unajua singe hizi apes, hizi nyama za pori
Nani? Hizi ni nyani za
Za pori
ziko
pori.
zile ambazo zinaruka kwenye miti ni
zinaruka kwenye miti zile.
Eh.
Yeah, wanakuambia kwamba ya mzee hauwezi kuifundisha kufanya grimace.
Eh. Mm.
Ni kusema kufanya hizo vituko vyake.
The style.
Yeah, sababu yeye amezijua, amekomalia ndani.
Eh. Anajua.
Ndio.
Unaona? Sasa huyo hutakuja kumfundisha kitu, hata unaanza poanza kusema kitu anakuambia kitu.
Yeah.
Lakini mtoto kijana bado unaweza kumfunza na bado akusikie.
Mm.
Ila pia upande mwingine, wakati unafundisha kijana, kijana naye na opinion yake, naye na mawazo yake, naye anaweza kupingana na wewe kila ambacho ni wakati ule ambayo bado una opinion yako, unaweza kusema mimi sitaki hiki, mimi nitafuata hiki. Mungu anapenda umtumikie wakati ule. Ni kusema opinion zako na vision zako na influence ya peer pressure ambayo inakuja katika maisha yako, uikabidhi yote nani?
Mungu.
Uikabidhi Mungu. Ya ine anasema kwamba ni wakati wa danger.
Mm. Mm.
Mkumbuke Mungu wakati wa danger, anaita dangerous time. Ni dangerous gani? Ni wakati ambao hormones zako, hisia zako za mwili zingali bado nguvu, utu wako wa kianaume au wa kike bado unaweza kuamka.
Mm. Mm.
Anasema nini? Wakati pia pressure, marafiki wanaweza kuja na wanakuongoza njia fulani, ni wakati ule ukiweza kustand against peer pressure na unasema hii ndiyo mapenzi ya Mungu, sitaenda kunywa drug, sitaenda kunywa pombe, sitaenda kulewa, sitatembelea mambo ya bure.
Mm.
Ni wakati ule ambapo unamtumikia Mungu. Sitaenda kutembelea kufanya kuchunguza pornography ama vitu vya immorality, sitatembelea hivyo. Nina focus kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Ndio wakati wa kumkumbuka Mungu. Kwa hiyo ndio wakati wa ujana wa mtu. Na tunaposoma hiyo kitu tunakuja kuona kwamba ni kweli, sababu hata Paulo wakati tunapoenda mwisho wa mafundisho haya, Paulo anasema nini?
Mm.
Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema nini?
Ndio.
Anasema kwamba ninawalilia, ninawalilia kwa kilio mbele za Mungu, mfanye nini?
Mm.
Mtoe miili yenu kama vile dhabihu takatifu mbele za Mungu.
Amen.
Anasema mwitoe kama vile dhabihu, ni kusema sacrifice ambayo tunaiweka kwenye madhabahu, tunaikabidhi kwa Mungu. Hutamtolea Mungu dhabihu ambayo imeshaharibika. Hata katika Agano la Kale walikuwa walisema kwamba kila nyama ambayo ina ulemavu usitoe mbele za Mungu. Kwa hiyo usingojee uwe kijana ambaye umekuwa mzee, mwili wako hauwezi tena, ndio unasema ninautolea Mungu. Hapana, Mungu anapenda dhabihu za kijana, za ujana. Ilikuwa ni nyama ambayo bado ingali na nguvu zake, ingali na uwezo wake, ingali na mamlaka yake, ndiyo Mungu anapenda itolewe kwake. Kwa hiyo sacrifice ya a young person iko acceptable kwa Mungu, na anasema ikuwe a living sacrifice. Wakati wanasema a living sacrifice ni kusema nini? Ni sacrifice iliyo hai.
Mm.
In other words, ujimagine tu hiki kitu, jaribu kufikiri. Tuweke madhabahu hapa, tuweke na makaa ya moto hapa, na tukamate nyama fulani ambaye bado iko hai, ukamate mbuzi ambaye iko hai,
Ndio. Sawa. Mhm.
Umweke kwenye mkaa wa moto.
uweke makaa ya moto, uweke mbuzi pale, itabakia
Amna.
Hapana.
juu ya makaa, itafanya nini?
Amna. Itaungua.
Na itakimbia.
Itatoroka.
Itakimbia ya.
Mm.
Isipokuwa uifunge miguu na mikono. Hata ukifunga miguu na mikono itapigana.
Ya, hiyo nzuri.
Ndiyo.
Ni hiyo Mungu anapenda. Wakati hisia zako na haja zako za tamaa yako na kila kitu bado kikingaliki nguvu, uwekwe as a living sacrifice kwa madhabahu, uitolee Mungu, ukubali the suffering and the pain, yale mateso ndiyo symbolism ya kuonyesha umempenda Mungu na unamfuata Mungu.
Mhm. Mhm. Mateso yale. Mm. Mm.
Ndio anasema tumkumbuke Mungu wakati ule. Anasema pia hiyo ndiyo iko sacrifice iliyo acceptable kwa Mungu, ndio inakubalika.
Mm.
Ni kusema unapotoa sacrifice ambayo imeisha choka, imesha kuwa kilema, haina tena manufaa mbele za Mungu, Mungu haikubali, sababu haina tena mafaa, haiwezi kutoka, ilishakuwa a dead sacrifice.
Mm.
Anasema a living sacrifice. Kisha anasema nini? Ikuwe njoo itakuwa reasonable service, ndio service yenye maana Yenye kueleweka, yenye thamani mbele za macho ya Mungu.
Mm.
Na anasema kwamba itakuwa nini? Itakuwa ni sacrifice ya mtu asiyejiconform. Kwa nini? Kwa njia za dunia. Ni kusema unajisitiri, unasema sitatembelea njia hizi za maovu, nitatembelea njia za Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Mm.
Nahisi hapo kweli
Vizuri sana.
umefungua hata swali zingine ambazo ulikuwa nazo umezijibu moja kwa moja.
Mm. Eh.
Amen.
Zingine swali yani zilikuwa zinaenda zinajibiwa jibiwa tu.
Ah.
Amen.
Ya, ni kweli vijana wengi kabisa hiyo nafasi ambayo
Mm.
inatusumbua sana.
Yeah.
Ujana ni kabisa umesema, ni kweli,
Ujana
Mm.
ni ndio maana waswahili wanasema ujana ni maji ya moto.
ni maji ya moto.
Ni maji ya moto.
Kwa nini maji ya moto? Kwa nini haiko ya baridi?
Yani kijana anachemka chemka,
Yaani kuwa makini
Inachemka.
yani ni kuwa makini kweli kuhusiana na hiyo nafasi.
yasikuunguze sasa. Mm.
Na mfano mzuri ambao umetupa ni kwamba tujitolee, tukubali yale maumivu kama vijana
Tujitolee.
Mm.
kumtumikia Mungu. Na nahisi hii kweli mchungaji, Mungu akubariki.
Hii imeingia na nimependa pale nimesikia kwenye Biblia amesema kwamba imeandikwa kwamba mtoleeni Mungu sadaka.
Amen. Amen. Yes.
Yaani ujitoe wewe kama sadaka kwa Mungu na kama dhabihu mbele za Mungu.
Kama sadaka. Yeah. Kama dhabihu takatifu.
Tena akasema pale mtumikie Mungu wakati wa ujana wako.
Yenye uhai.
Yaani wakati wa ujana ndo wakati mzuri wa kujitoa dhabihu kwa Mungu, kwa
Yes.
Ndio.
sababu ukishazeeka inakuwa yaani ni vitu ambavyo havi make sense. Ni kama vile ukatoa mfano kwamba mtu aende kutoa dhabihu ambayo sio nzuri, ambayo ishazeeka mbele za Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inahitaji hiyo sadaka. Sijui mmesema
Mungu
Yeah, Mungu
Mungu
anakataa sadaka kama.
anakataa.
anakataa.
Yes.
Kuna mwingine hapa ame comment, acha nimseme jina lake, anaitwa nani? Pablo George Medi.
Ndio.
Amesema kama mchungaji alivyosema, amesema the days of your youth and spend between your birth and your death.
Mm.
The days you have been granted to work to serve the Lord is beautiful.
Yep.
Amen. Na ameshukuru sana hapa chini amesema living sacrifice. Ameshukuru sana, anasema kweli ujana wetu ndio muda
Amen.
Ah.
mzuri wa kujitoa kwa kumtumikia Mungu.
Yes.
Kweli ameshukuru sana na hii mafunzo amemfundisha sana kweli.
Amen.
Alikuwa anafikiri kwamba tuwe busy sana na kazi.
Wote hata mimi hapa
Unajua Marekani imetufanya tuwe kama vile tuseme kama slave, unajisahau kufanya yeah.
nimeshukuru ametuambia kwamba tumtumikie Mungu wakati wa ujana wetu, na sisi ni vijana power, na nafikiri tuna power na tunaelewa nini ambacho mchungaji ametupatia katika siku ya leo. Nashukuru sana.
Yeah. Bwana asifiwe. Ni
Mm.
Amen.
kwa mwisho ni kusema kwamba tulianza na vijana power. Ni kusema kwamba ni wakati vijana wakingaliki power ndio wamtumikie Mungu.
Ndio. Okay.
Haiko wakati vijana wanakuwa weaker.
Mm.
Haiko wakati vijana wanakuwa useless. Ni wakati mtu yuko power.
Mm.
Na wakati tunasema kijana, hatusemi vijana wa umri.
Mm.
Tunasema ni kuanza kuzaliwa hadi kufa kwa mtu.
Liwa kufa kwa mtu ndio
Yes.
Ndio etap step Mungu anaita hiyo stage, ndio Mungu anaita ujana.
ujana.
Jana.
Na ni wa kiwango hicho ndicho umtumikie Mungu. Na usingoje unapokuwa useless, hauna tena maana.
Yes. Mm.
Na kuna mtu mmoja nilikutana naye, tunazungumza naye, alikuwa 70, 70, 73.
Mm.
Akaanza kuniambia nakuwaga napenda tu nimtumikie Mungu. Nikamwambia, but you can do it now. Yeah. Akasema, but I've lived all my life. Mimi napendaga nimtumikie Mungu. Nikamwambia, you can start today. You can start today.
Mm.
Kama unapata hiyo realization leo, leo unaweza kufanya nini?
Kabisa.
Kuanza kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu.
Yes.
Ndio nikamwambia. Kisha tena baadaye akasema, I still have one or two things to do. Nina kitu kimoja ama kingine cha kumaliza kwanza kabla nimtumikie. Nikamwambia, if you wait for those things, utakuja kutumika wakati you are no longer a sacrifice acceptable kwa Mungu.
Mm. Yeah.
Na ni ile tunapaswa kusema kwamba Mungu atusaidie wakati bado tuna nguvu zetu, tuna uwezo wetu, tuna mamlaka yetu, tujitoe kwa kumtumikia Mungu kwa hali na mali na kila kitu ambacho Mungu alitupatia, tujitoe kwa kumtumikia Mungu.
Yes. Mm.
Mungu atatukuzwa katika hilo. Na
Mm.
Amen.
ndio anasema wakati anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, anataka kutuambia nini? Ukumbuke kama yeye ndiye alikufanya na hauko isipokuwa Mungu kukuumba. Hauhesabiki isipokuwa Mungu kukufanya. Ukikumbuka jambo hilo kwamba umetoka kwa mikono yake akakutengeneza akakuweka wakfu, basi itakuwa kitu cha thamani uweze kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu atubariki na Mungu aendelee kuwa nasi na kutupa nguvu za kumtumikia.
Asante sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mchungaji, tunashukuru sana kwa neno nzuri ambalo umetukumbusha vijana siku ya leo ya Stay Blessed Saturday kwamba tutumikie Mungu wakati wa ujana wetu.
Amen.
Tusije tukaanza kumtumikia Mungu tumesha expire kama ulivyosema, tusikii tena vizuri, hatuna uwezo wa kuona tena maandiko, ndio tunasema acha nimtumikie Mungu. Itakuwa ni sacrifice ama tumejitolea sadaka ambayo iko useless kama ulivyosema mbele za Mungu.
Iko useless. Yes.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa neno zuri ambalo nahisi mimi na vijana wenzangu ambao tunakusikiliza na kutazama limetujenga.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Na leo haitakuwa mara ya mwisho kukualika, tutakuwa tunakualika wakati tukihitaji neno ili mnaita la kiroho, mnasema chakula cha roho.
Cha roho. Amen.
Na kusema kweli, mchungaji, kweli vijana tumebarikiwa sana.
Ndio. Yeah.
Bwana apewe sifa.
Tumebarikiwa sana kwa sababu naangalia hapa makomenti ni mengi tu, hatuwezi tukayasoma yote, lakini kwa kifupi wameonyesha kwamba hichi kipindi kweli kinaleta baraka, na wengine wanaomba sana wachungaji kweli muwe mnatupa haya mafundisho, eh? Kwa sababu vijana wengi tumekimbilia kwenye mitandaoni, kwa hiyo ni vizuri mnatufuata hata huku, eh?
Ndio, ndio.
Tuwe tunapata pata hata mambo huku huku kwetu.
Ndio, ndio.
Tuko mitandaoni kama umeisha kutambua, mimi na Pastor George yule ambaye alicomment pale, tuna kila
Ndio.
Sunday tunazungumza.
Mchungaji, sisi tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Nasema asante.
Tumebarikiwa sana kwamba tutumikie Mungu wakati wa ujana wetu.
Tumebarikiwa mno mno.
Amen.
Na hisi imeingia masikioni na tutaifanyia kazi kama vijana.
Bwana apewe sifa.
Ndio, niseme tu karibu tena.
Asante.
Karibu tena, karibu tena kabisa.
Asante.
Kusema kweli mchungaji, sisi hatuwezi tukakosa kusema kwamba Mungu anawatumia vizuri kwa kutufundisha sisi vijana.
Amen.
Yaani neno limekuja kwa wakati wake.
Ndio, ndio. Kwa wakati wake,
Amen.
Yaani mimi na wengine wote na sisi vijana tumelipata kwa jumla kwamba huu ndio muda mwafaka wa sisi kama vijana kumtumikia Bwana.
Yes.
Amen.
Kwa sababu wengi tulikuwa tunahisia kipindi fulani ama wengine ama subiri kwani nikipata hizi pesa ndio
Tuko busy na maisha. Tunasubiri kwanza tufanye mazambi kidogo. Alafu tutaomba msamaha baadaye tukishazeeka.
alafu ndio tunaenda kuomba msamaha, alafu ndio
Kumbe hapana. Tutumikie Mungu wakati bado tuna meno mdomoni.
Amen.
Sasa mchungaji Filipi, neno la mwisho ambalo unaweza ukatuambia, neno fulani ambalo
Neno la mwisho ni kusema kwamba kwanza ninawashukuru kama vijana kuona kwamba si sababu tu mko watoto wa mchungaji, lakini kwamba mjue Mungu kibinafsi
la vijana.
Ndio.
na mtumikie kibinafsi na kujiandaa na kutoa uwezo wenu kifedha na vingine kufanya kazi kama hii ambayo mnaifanya ni kitu kikubwa, na kazi hii ina manufaa kubwa sana kwa huduma, kwa kazi ya Mungu na kwa siku za usoni.
Ndio.
Kile ninaweza sana kuwashukuru kwa kile ambacho mnafanya, na ninapenda pia kualika vijana wengine wengi kusema kwamba Marekani sio mbinguni. Marekani sio mbinguni. Kuna askofu mmoja wa Free Methodist Church ambaye aliandika na akasema kwamba Marekani ndiyo Great Babylon. Yeah, anasema kwamba ndiyo Babiloni kubwa, ni kusema ndiyo mahali pa anguko.
Yes.
Na kile kitu kama ninasema hivi ni kutaka kusema kwamba wengi wanafikiri kwamba walipofika Marekani wamefika mbinguni, wamefika mwisho wa dunia. Hapana, hapo bado tukingaliki ulimwenguni na bado tunaendelea katika safari ya kwenda mbinguni. Waliokuwa Marekani hawakukuwa mbinguni, na tutakapofika mbinguni sote tutashituka sawa sawa na wale waliokuwa Marekani na waliokuwa mahali pengine pote.
Ndio.
Kwa hiyo himizo langu ni kusema tujitoe kumtumikia Mungu, tusimsahau Mungu wetu, Mungu wa wazazi wetu waliomtumikia, yule Mungu ambaye tulimjua Afrika, tunapofika hapa tusimtupilie. Na Mungu aendelee kupewa sifa. Na asante tena kwa mwaliko, na asante tena kwa muda kama huu ambao mmenipatia.
Vijana Power, Tuko pamoja na nyinyi wachungaji wetu.
Amen. Asante sana.
Okay, na
Vijana wenu tumejitolea kabisa kabisa.
wakati tukimalizia kipindi, ningemwomba mchungaji aache ametuombea vijana, sisi ambao tuko hapa na ambao wanatutazama right now na ambao wapo dunia nzima. Kwa sababu vijana kuna mambo mengi tunapitia kama shule, kama vitu vingi, tuna tu vitu tudogo ambao kwetu tunaona ni vikubwa na vinatusonga afya kabisa.
Ndiyo.
Tunakuwa tunaona, tunawaza future yetu itakuwaje, tutakuwa watu aina gani, tufanye nini, sijui nitafute sijui mpenzi wa aina gani, ama yani vitu vingi vinakuwa vipo kichwani. Kwa hiyo hatuwezi bila kumshirikisha Mungu ama nyinyi watumishi wa Mungu kutuwekea mikono ili tupate kuwa salama.
Amen. Kwa haya tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunapenda kusema asante kwa ajili ya muda ambao umetupatia siku ya leo na kwa ajili ya neno lako ambalo tumelichangia siku ya leo pamoja na vijana wako. Mungu, tunasema uendelee kuwabariki na kuonekania kwa hali ya kipekee. Mungu, uendelee kuwa baraka kwao ili kwamba huduma wanaifanya hapa ikomae na izae matunda na iendelee kuleta sifa na utukufu kwako. Ninapoomba kwa ajili yao Mungu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayesikia, aliyefuata mafundisho haya, walio karibu na walio mbali na watakaofuata hii baadaye in replay kwa YouTube na mahali pengine, ili kwamba Mungu maneno haya yawe na manufaa na yazae matunda mema katika maisha yetu sote.
Ndio.
Baba, sio kwa vijana tu, bali kwa watu wote, kuanza watoto wa vijana, watu wazima, wazee, tujitoe kwa ajili ya kukutumikia. Hakuna mwanzo wa kukutumikia na mwisho wa kukutumikia, kuna kukutumikia. Baba, tunasema baraka zako zionekane kwetu. Tunaomba Baba upatie jamii zetu na familia zetu na watu wetu ujuzi wa kujua na kusikia maneno yako na kujitoa kwa ajili yako ili tukutumikie kila siku ya maisha yetu.
Yes.
Asante Mungu kwa kutusikia na kutenda. Asante Mungu kwa kutupatia pia hekima na busara ya kujua kwamba ni katika wewe tunaweza kupata mwongozo ambao utatusaidia kufaulu katika maisha. Kwa hiyo saidia vijana wetu Baba, wasitangetange, wajue kwamba wanapokuwa na haja Mungu, iwe za kijamii, iwe za kimaisha, iwe za kimasomo, wana wazee na wana ndugu, wana wachungaji na wana Wakristo ambao bado wanasimama katika msimamo wa Yesu Kristo na ambao wanaweza kuwasaidia kuwafaulu katika ili wafaulu katika maisha na katika kila mpango yote. Baba, tunasema uwabariki, waonekanie, washindie katika vyote. Na tunasema ubariki Mungu Vijana Power TV, ubariki Mungu kazi wanayoifanya, ubariki mipango yao, masomo yao, maisha yao, kusudi zao, ili kwamba kila siku zikuletee sifa na zikutukuze.
Amen. Amen.
Tunaomba hivi tukijua kwamba unatusikia na utatenda, sababu tumeomba katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mchungaji, asante sana.
Amen. Amen.
Amen. Haya basi, nasema asante na nitaondoka kwa shughuli zingine.
Ndio. Asante.
Ndiyo, mbarikiwe.
Asante sana, asante sana. Asante
Asante.
Haya, karibu tena
sana mchungaji, asante sana.
Ndiyo.
Vijana Power TV.
Asante.
Nafikiri tumebarikiwa.
Amen.
Yes.
Hii ni Vijana Power TV. Vijana Power TV.
然后，请你继续关注 Vijana Power TV。
Suddenly piece yourself back together now.
Vijana Power. Number one. Vijana Power.